Sudi jana alihojiwa na maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai kuhusiana na madai ya kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa shirika la kitaifa la bima ya afya, yani NHIF, katika sakata inayohusu ununuzi wa shamba. Kwa mengi zaidi tunajiunga na mwandishi wetu Elvis Kosgei akiwa mjini Eldoret. Elvis Kosgei, wapo unanipata? Hebu tueleze, tufahamu kwamba hapo jana Oscar Sudi alikuwa amehojiwa kwa takriban mchana mzima. Sijui kama leo ni yapi yanayojiri kuhusiana na kesi inayomwandama.
Kwamba mbunge wa Kapseret Oscar Sudi atakuwa na kikao na waandishi wa habari kule Nairobi mida ya saa 8. Halikadhalika tunaambiwa kwamba ile kampuni ambayo ilihusika hasa kwenye shughuli ya ununuzi wa kipande kile cha ardhi ambacho hivi sasa kimeonekana kumchongea mbunge huyo, watakuwa na kikao vile vile na waandishi wa habari tuweze kubaini hasa ni kipi ambacho watakuwa wanawasilisha. Itabainika kwamba hapo jana mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kupitia mtandao wake wa jamii alisema kwamba alikuwa kwenye kituo hicho ama katika makao makuu ya DCI, ambapo alisema kuanzia mida ya saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, na anasema kwamba cha msingi ni kwamba yeye aliuza kipande hicho cha ardhi na hakujua kwamba labda lengo ama madhumuni ya yule mnunuzi yalikuwa yapi. Manake anasema kwamba pesa zenyewe hangejua kwamba ilitoka kwenye ile shirika la bima la NHIF, lakini kwamba ni jambo ambalo hivi sasa tutakuwa tunalifuatilia ikibainika kwamba tayari Bwana Kinoti anaandika ripoti hasa kuhusiana na mchakato mzima. Manake jana kwenye shughuli hiyo ama mchakato wa upelelezi aliweza kubaini mbivu na mbichi, na baadaye ripoti yenyewe itawasilishwa kwenye labda makao makuu ama kwenye mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ambaye ni Bwana Nurdin Haji. Lakini ni jambo ambalo wengi hasa katika kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa wakishangaa kwamba iweje kesi hiyo imeweza kufufuliwa kwa muda, na kwa mujibu wa labda ile taarifa ambayo tuliona kwenye mtandao wa jamii wa Bwana Oscar Sudi aliona kwamba lina lengo la siasa, lakini kwa kufikia sasa ni kusubiri tu, je, upelelezi utachukua mkondo gani? Je, kipande kile cha ardhi itakuwa namna gani? Manake tunabaini kwamba ni milioni 150. Kipande hicho cha ardhi tunaambiwa kwamba iko karibu ama iko mkabala na kile kiwanda cha Rivatex ambapo ni eneo bunge la Kapseret, na wanasema kwamba mnunuzi alilenga kujenga hospitali, lakini kwa kufikia sasa tunaambiwa kwamba ni ardhi tu ambayo haijajengwa lolote. Kwa hiyo vile vile itakuwa vyema zaidi tukiweza kumsikia vile vile yule mnunuzi atuambie mchakato ambao ulipitia, maanake wanasema kwamba zile hela huenda zilitoka hasa kwenye shirika la bima la NHIF ambayo kwa mujibu wa labda ile afisi ama idara ya upelelezi wanasema kwamba huenda ilitumika ama iliwapunja wa Kenya jasho yao, lakini kwa mujibu wa mbunge huyo anahisi kwamba sivyo ndivyo, lakini ni jambo la upelelezi tu ambalo litabaini mbivu na mbichi, hata tukingoja kusikiza labda malalamishi na madai ambayo hivi sasa ipo mbele ya DCI.
Naam, Elvis Kosgei, tuwafahamu kwamba hii sio mara ya kwanza mbunge huyu anaandamwa na masaibu ya aina hiyo. Juzi tu alikuwa na kesi kuhusiana na matamshi ya chuki iliyokuwa ikimwandama. Sijui kama wakati huu wakazi wanasema nini kuhusiana na kesi hiyo.
Naam, kusema la haki wa kesho, kwa kweli majuma ambayo yalipita tulishuhudia kulikuwa na songo mbwingo hasa katika eneo bunge la Kapseret, ambapo maafisa wa polisi hasa kutoka eneo la North Rift walikuwa nyumbani kwake kule Kapseret wakimtafuta kwa madai kwamba alitoa matamshi yaliyofungamanishwa na uchochezi, na baadaye tukiona kwamba alipelekwa na ile helikopta ya polisi hadi katika eneo la Nakuru. Hivyo hivyo akaambiwa kwamba hastahili kuzungumza jambo lolote wala kutuma video yoyote ambayo huenda ikaleta ile dhima ambayo inafungamanishwa na uchochezi. Kwa hiyo tukiona kwamba ni masaibu ambayo yanaonekana yakimwandama mbunge huyu, huku wengi wa wakazi wakihisi labda ni kutokana na msimamo wake na vile vile labda kumfungamanisha. Wengi wanasema labda huenda ni mwendani wa naibu wa rais William Ruto. Kwa hiyo wengi wamehisi labda huenda ni siasa zinamchongea. Kuna wale wanahoji kwamba imekuwaje kwaje kwamba kesi ambayo ingewasilishwa hapo zama hivi sasa inaonekana Kufufuliwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalisubiri. Je, ni kipi kitafuata? Inabainika kwamba masaibu yale hivi karibuni ya tarehe 6 aliruhusiwa, sasa anaweza kuzungumza. Kwa hiyo hatujui kwamba ni mkondo gani utaelekea, lakini kwa baadhi ya wakazi ambao tumezungumza nao wanasema huenda ni malengo tu ya kisiasa, lakini hayo ni mambo tunaachia ile idara ya upelelezi na jinai waweze kutathmini kwa kina.
Ama kweli, asante sana Elvis Kosgei, tutakuwa tunakufuata ama kukuandama hapo baadaye tuone taarifa hiyo itakuwa inachukua mkondo upi. Lakini turudi hapa jijini Nairobi ambapo jamii ya Washona ni mojawapo wa jamii isiyo na uraia wa Kenya baada ya mababu zao kuwasili Kenya kutoka Zimbabwe miaka ya 60.